Na waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema moja ya changamoto kubwa zinazoikabili sekta ya uchongaji vinyago ni tozo na kodi mbalimbali katika uwanja wa ndege wakati wa usafirishaji bidhaa hizo pindi zinaponunuliwa na wageni. Hivyo serikali imepanga kukomesha usumbufu huo mara moja.
Lengo letu ni kuirasimisha hii sanaa. Wanakabiliwa na matatizo matatu makubwa. La kwanza ni masoko. Masoko yao yanasumbua. Moja ya tatizo ambalo limesababisha masoko kushuka ni mifumo yetu mibovu. Sheria haziwasaidii sana. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na mfumo mzuri, mitaji haipo. Kwa hiyo kazi yangu ni kuangalia tushughulike na upatikanaji wa mitaji ili utuletee mazao mazuri yatusababishie soko zuri. Lakini hapa pana mgogoro mkubwa wa umiliki wa ile eneo. Kuna watu wamelimiliki kwa muda mrefu. Sasa wamekuja wajanja, mifuko yao mipana kidogo, wameanza usumbufu na pametokea sasa mgogoro, nani mmiliki halali wa eneo. Moja ya kazi kubwa ni kuja kusikiliza na kujaribu kupata utatuzi wa hilo.
Ujio wa waziri tumemweleza kero zetu. Kero kubwa kuliko zote kabisa ni airport. Ukifika airport pale, mnunuzi kama ananunua kinyago, akifika pale kinyago inabidi akilipie tena upya mara mbili au tatu ya ile bei, na akikuta mtu hajui sheria ndio kabisa anaweza kufanya hata mara 10. Kwa watu wanaacha vinyago. Madhara yake ni kwamba sasa masoko hapa limeshuka kutoka asilimia 65 mpaka 15.
Baadhi ya wateja wetu wakija hapa wanalalamika, wakifika sehemu ya usafirishaji wanasema vitu vinachukuliwa, vinakamatwa, sijui ushuru ni mkubwa. Kwa hiyo kwa kweli waziri amekuja hapa ametupa matumaini. Kwa kweli tuna furaha na tena tuna furaha, tunatumaini kuwa waziri wetu atatusaidia.
Tukaamua kuanzisha vikundi vidogo vidogo kwa mtindo wa vikoba ambavyo mpaka vilikuwa kumefikia 11, kilikuwa kimoja mpaka sasa hivi imefika 11, na tuna wanachama wapatao 250, na hivi sasa safari yetu inaelekea kuwa SACCOS, na tumeweza kukusanya kwa kujichangia wenyewe kwa wenyewe. Kila wiki kila mwanachama anatoa shilingi 2000.